Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ni alasiri ya tarehe 28 siku ya Jumatatu, tuko katika eneo la Masjid Qiblatain na tunapenda kutanguliza shukrani za dhati kwa wote, kwanza kwa Allah na kwa wote ambao wameshirikiana nasi mwanzo mwisho katika kuendeleza ujenzi wa nyumba hii adhimu ya Allah tabaraka wa taala. Na lengo ni kwamba tuko hapa tukiendelea kujuzana kwamba bado ujenzi unaendelea, bado ujenzi unaendelea. Na hivyo ombi letu kwenu ni kwamba muendelee kuchangia, muendelee kuchangia harakati hizi ili tuweze kufikia lengo la kumaliza kabisa ujenzi wa nyumba yetu hii adhimu. Na ningependa kulihimiza jeshi kwa namna moja ama nyingine, hivi sasa ninaona limerudi nyuma kidogo, na hii ni haki ya binadamu, na msitaka atakapokuwa ameaga dunia. Allah anatuambia waabudu rabbaka hatta yaatiyaka al-yaqini, muabudu Mola wako mpaka mauti ya kufike. Naam, na hali kama hii napenda kutoa tambii kidogo. Mtume sallallahu, kuna mama mmoja alimuuliza Sheikh Albani akamwambia, mimi kabla sijaolewa nilikuwa napenda sana mambo ya kheri na nilikuwa nahisi ladha ninapofanya kheri. Nilikuwa ni mwanamke mwenye kufunga funga za sunna, mwenye kuswali usiku, mwenye kufanya kheri nyingi, lakini baada ya kuolewa sioni tena hali hiyo. Albani akamuuliza akamwambia, vipi hali yako, uhusiano wako na mume wako? Yule mama akamwambia, mimi nakuuliza kuhusu habari za ibada, kwamba sipati ladha ya ibada hivi sasa, sipati ladha ya imani kwa muda huu, unaniuliza habari tena za familia yangu. Albani akamwambia ndio, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la tajidu almar'atu ladhata halawata al-iman, hawezi kupata mwanamke yoyote yule ladha ya imani hata tuaddi haqa huquqa zawjiha, mpaka atekeleze haki za mume wake. Na hili liangalieni sana, lishungeni sana jeshi, sababu inaweza ikafika mahala mkawa mnaona kwamba hamna hamu ya kufanya mambo ya kheri, kumbe mna taksiri katika upande wa haki za waume zenu. Na sisemi kwamba jeshi nyinyi mko hivyo, Allah awajaze kila la kheri. Kwa hakika jeshi mnatisha, jeshi mko juu, lakini tunapenda muwe juu zaidi zaidi, mwafunike hata stafu. Kwa hivi sasa naona kama stafu wametawala sana namba moja. Hebu fanyeni kila mnaloliweza ili muweze kupiga hatua kwenye hili. Na napenda niseme kwamba mpaka hapa Allah ajaze kila la kheri, tuzidi kushirikiana katika masuala ya kheri, na Allah awafungulieni milango ya kheri. Wabillahi tawfiqi. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.